Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam. Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Kuna wengine wameandikiwa kutokubalika. Kwa maandishi hayafanani, kwa sababu kila mtu ana asili yake ya kuzaliwa. Utaandikiwa toka kwenye kabila lako, toka kwenye ukoo wako, na ukoo wako sio ukoo wangu, na ukoo wako sio ukoo wa mtu yule. Kwa hatuwezi kuwa na maombi yanayofanana. Nenda kasome Mwanzo 49 mstari wa kwanza hadi 28. Kuna makabila 12 na kila kabila lina baraka yake. Kwa kama kila kabila lina baraka yake, na pale pale kila kabila lina laana yake. Ndio maana Bwana akasema chagueni leo baraka ama laana. Kwa baraka inachaguliwa na laana inachaguliwa. Huwezi kuchagua A ama B kama hakuna A wala B. Kwa lazima uelewe upande huu kuna nini na upande huu kwa nini, ili ufanye uchaguzi. Kwa watu wengi hawakubali kufundishwa. Isaya 48:17, mimi ni Mungu nikufundishaye upate faida. Baba, mama, jina lako lazima libebe faida. Kataa kubeba hasara kwa kufundishwa. Kwa kitu cha kwanza ambacho nimefundisha, ili usiwe hasara, angalia ulichoandikiwa. Hasara zote za kiroho zilizoandikwa juu yako lazima uziondoe kwa jina la Yesu ulilopewa. Unapoliombea jina lako, kwa lugha nyingine maana yake unaliondolea hasara, lakini hasara zile lazima uzijue. Kwa ardhi inaweza kubeba utasa, ardhi ya eneo inaweza kubeba magonjwa, ardhi inaweza kubeba kuharibu mimba. Kwa hiyo anasema nitakuondolea magonjwa, utasa, hali mbaya kwenye ardhi yako. Kiswahili kinasema nchi, lakini ukisoma Biblia inaongelea habari ya ardhi, haiongelei habari ya taifa. Kwa sababu Biblia inasema wewe ni udongo, Mwanzo 3:19, wewe ni ardhi. Bwana anasema ulitwaliwa kwenye ardhi na kwenye ardhi hiyo utarudi. Kwa kama dongo la kwenu limebeba utasa, utakuwa tasa. Kama dongo la kwenu limebeba magonjwa, utabeba magonjwa. Kama dongo la kwenu limebeba matatizo na hasara, utaiona hasara tu kwenye maisha yako. Kwa anasema Adam, wewe ni udongo na udongoni utarudi. Ardhi inabebeshwa kitu cha rohoni, na ardhi ina sauti inaongea, na ardhi ina masikio inasikia. Ardhi inaweza kubeba laana, ardhi inaweza kubeba baraka, ardhi inaweza kubeba faida, na ardhi inaweza kubeba hasara. Jifunze kuombea eneo lako.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Askofu Mkuu wa makanisa ya Christos Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam, Mchungaji Florian na Rachel Katunzi akukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi kila Jumamosi kuanzia saa 2 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ibada ya kwanza ni kuanzia saa 12 kamili hadi saa 2 kamili za asubuhi, na ibada ya pili ni saa 2 kamili hadi saa 7 kamili za mchana. Maana Bwana asema katika Zaburi 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoiendea, nitakushauri jicho langu likikutazama. Ni ndani ya kanisa la Christus Assemblies of God Kijichi jijini Dar es Salaam.
Watu wote mnakaribishwa sana.
Nani kama Mungu wetu? Anaweza, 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 anaweza.
Ezekieli alifanya.
Karibu Faith Pre and Primary School, elimu ya awali na msingi. Shule inafundisha kwa lugha ya Kiingereza na Kiswahili. Shule inayomwandaa mtoto wako kwa ajili ya maadili ya kizazi cha sasa na cha baadaye. Shule ina usajili wa namba EM 1996. Mlete mtoto wako apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam, na usafiri huu ni kwa hiari, si lazima. Hivyo utalipia kutokana na eneo husika unalotoka. Shule iko mtaa wa Mgeni Nani, jirani na zahanati ya serikali. Kwa mawasiliano waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0715616191 au 0784009000. Mlete mtoto wako Faith Pre and Primary School kwa elimu bora ya mtoto wako. Unamuandaaje mtoto ili awe na maisha bora? Jibu ni St. Matthews Pre and Primary School, Secondary School na High School. Sisi ni elimu, malezi na usalama kwa mtoto wako. Ada zetu zinazingatia hali ya uchumi na zinalipwa kwa awamu. Shule ipo Mbagala Kongowe, mpakani mwa Dar es Salaam na Pwani. Shule ina michepuo yote ya elimu. Mlete mtoto wako shule St. Matthew, hakuna kufeli. Hatuna ubaguzi wa dini, rangi wala kijinsia. Shule ni za kutwa na bweni. Usafiri ni wa kutosha kutoka nyumbani kwako hata kufika shule. Na kwa watoto wanaolala shuleni, mazingira ni bora zaidi. Waweza kuwasiliana nasi kwa nambari za simu zifuatazo: 0754698845 au 0677058291. Jiunge nasi sasa St. Matthews Pre and Primary, Secondary School na High School. Sisi kwetu ni elimu, malezi na usalama kwa kila mtoto. Karibu sana. Karibu Faith Daycare and Nursery School. Kwetu ni elimu na malezi. Daycare, malezi kwa watoto wenye umri wa miezi 6 hadi miaka 2. Nursery kuanzia miaka 3 hadi miaka 5. Kwetu ada zetu ni nafuu sana na zinalipwa kwa awamu. Mlete mwanao sasa Daycare apate elimu bora katika mazingira bora na salama. Shule iko wilaya ya Temeke, Mbagala Kuu, mtaa wa Jeshi la Wokovu. Kwa mawasiliano 0715616191. Mlete mwanao apate elimu bora na malezi bora kwa gharama nafuu sana. Usafiri unapatikana kwa maeneo yote ya jiji la Dar es Salaam na usafiri huu ni kwa hiari. Karibu Faith Daycare and Nursery School kwa elimu bora kwa gharama nafuu sana.